Wakati Nabali alitusi mfalme Daudi, hasira za mfalme Daudi ziliinuka sana, na Daudi akaapa ya kwamba haitafika asubuhi kabla nimalize Nabali na nimalize familia ambayo iko kwake. Akafanya shauri na akakata kauli ya kuua na kumaliza wale wanaume wote walikuwa katika nyumba ya Nabali. Ni kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya mtu mmoja. Daudi alipokuwa barabarani akakutana na Hagari, bibi ya Nabali, akamwambia, usingalikuja nilikuwa nimalize wanaume wote walio ndani ya nyumba yako na mumeo Nabali. Leo hii wewe ambaye huombea watu waanguke, wewe ambaye huombea watu maombi ya kuwavuta na kama kuwalaani, umewahi fikiria wale watu wewe huombea waanguke wamebeba watu wangapi katika mabega yao? Umewahi kufikiria huyo mtu unaomba aanguke, akianguka ni familia ngapi zitaenda chini? Unapofanya mambo usiangalie mtu ambaye mmekosana, angalia ni watu wangapi wako nyuma yake. Na kama mmekosana na mtu, wacha kubebesha wengine hasira ambazo hawazijui. Wacha kufanya wengine warithi uadui wenu na mtu mwingine. Kama umekosana na mtu, wacha kubebesha watu wale wengine vita vyenu. Uadui wenu ni wenu, msotu huku kando, bila kuingiza wale watu ambao wataenda chini sababu ya wengine. If you have an enemy, don't push us to inherit your enmity.